Wewe tu innocently umekaa tu hivi, unakutana na mtu anakuambia, by the way, Glo, kuna chama fulani hapa kwa tuingie. Eh? Alafu tutaanza na mzazi wako tuende tumtembelee. Please. Mimi mamangu hajasema mtu aende amtembelee. Kunitolea mamangu kafara. Mnataka kutolea mtu wa baba yake kafara. Ha? Beba mchele kilo, kitu yote yenye tu utakuwa nayo, enda uwatembelee peke yako. Kuna chama fulani ambayo ina kusanya watu, si chama ya wanasiasa. Ni chama tu ya watu wanashikana, wanaambiana, wanataka kwenda kutembeleana, sijui mkuje mtembee kwetu, alafu Friday tuende tutembee kwenyu, weekend tuende tutembee kwa kina nani, tukitoka kina Alphonse tuende kwa kina Alfred, tukitoka kina Alfred tuende kwa kina sijui nani, Alvin. Tumtembelee tuone wazazi wake. Wacheni mchezo. You people are putting other people's life in danger. Wewe endelea kubeba mtu na hiyo chama yenyu mumebebana, mnaenda sijui kutembelea sijui mzazi wa nani, mnafika huko. Kumbe one of you ako kwa cults. Wacha nikwambie, the devil is always ahead of time. The devil is always ahead of time. Na anakuanga sharp in his plannings, in his whatever. Wewe tu innocently umekaa tu hivi, unakutana na mtu anakuambia, by the way, Glo, kuna chama fulani hapa kwa tuingie. Eh? Alafu tutaanza na mzazi wako tuende tumtembelee. Please. Mimi mamangu hajasema mtu aende amtembelee. If you're not part of my spiritual family, you will tell me what you're doing kwenda kutembelea mamangu. Amekwambia uende umtembelee? Ah ah. Wacha uongo bwana. Nyinyi mnataka kunitolea mamangu kafara. Mnataka kutolea mtu wa baba yake kafara. Ah? Bebana tu na watu mkitokana kuna mashopping. Please, if it's a must you visit your parents. Enda nunua kasukari kilo uko nayo, kamchele kilo, kitu yote yenye tu utakuwa nayo, enda uwatembelee peke yako. Wacha kupeleka watu kwenyu. One of you is in cult. One of you ako Illuminati, ako Freemasonic, ako devil worshipper, anatafuta kafara. Na akitoka kwa hiyo boma yenu, sijui umeenda kutembelea sijui nani, is either kama walikuwa na mimba itatoka, trust me, mama yako atakufa, ama baba yako, ama mtoto wako, ama mtu kwa boma lenyu atakufa 3 months after wametoka kwenyu kutembea. But now, when you tell people, they're like, oh, you're too spiritual. Oh, maisha ni yangu. Oh, kuna kitu yako mtu ameguza. Hakuna kitu yangu ameguza. But the people who are very innocent. Hawawezi elewa hizi vitu. Hawaelewi kwamba huyu mtu ana insist hii chama. Watu washikane, watu sijui watu 12, watu 24, sijui watu wangapi, mnaenda kutembelea sijui nani. Sijataja jina ya mtu wala jina ya hiyo chama. Na kwa ile majina nimepewa, it's just an example I'm just trying to use, like waende wa visit mama ya Glo. Mimi mkikuja mimi nawafukuza. Sitaki mchezo. The devil will always be ahead of time, and atakuwa anatumia zile vitu zenye wewe huwezi suspect. Huh? Munabebana na machakula kusijui potluck, sijui muni, hi, I came with mokimo. Hi, I came with fried rice. Hi, I came with Chinese nose. Hi, I came with Chinese legs. The world has changed. It's not what you think. The world has really changed. Let me tell you, if God could only open your eyes for 2 minutes when you've gone for that sherehe, alafu kwanza ku make matters worse, muende kwa kuchinjwa ama mkule nyama. Munakuwa initiated, hakuna sherehe inaendelea hapa. Hey, can you please stop giving us those excuses? Oh, if it's a must, visit my mother. Tell them wasinunue kitu yoyote, wachukue hizo pesa wakupatie, enda church 3 days, fast and pray. Cancel every spirit of death, every demonic satanic manipulation and projection in your family. Pray for it. Ambia mchungaji akuombee, 10% mpatie, hiyo ingine enda wekee mamako mikono na kula ama anunue kitu ya maana. Lakini usibebe watu unawapeleka kwenyu ati they are going to see you, mnaenda kutembelea Mama Glo. Bana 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 para nenda tsimbalu. Are we clear? Kufikia hapo mmenielewa? Mtapoteza wazazi, mtapoteza ndoa, mtapoteza watoto, mimba zitatoka. Simusikie tu aki.
Mnisikieko tu. Kwanza Nairobi hapa. Nairobi. Ah, life is spiritual.
Guys, sijui maoni yako itakuwa gani kuhusu hiyo story ya chamas, but kuna kukosangi tu vitu kama uto. So unakumbuka hata hizi chama watu walikuanga wanaenda kwa manyumba za watu, leo hii Sunday tunaenda kwa nyumba ya Mama Fredi, hii ingine tutaenda kwa Mama Njoki. Unajua kwa nini zilibaniwangwa? Hizo ziliendanga, ziliishanga kwa sababu wakati wa mama wanakutana wanakuja kusurura. Wanakujanga usururaji. Sasa wakati inafika ni hii chama, twendeni tukaona wazazi. Ni vizuri yes kwenda kuona wazazi, na kuonyesha wazazi marafiki wako. But ingine inakuanga, hapo tu kwa hiyo chama. Wacha tuende tuone huu vile ameweka wazazi wake anaringanga tu huku mtaani. Wacha tuende tuone kama kwao wako na nyumba ya nyasi ama ni wamejengea wazazi ama. We, wamama si wako na vituko huku nje. Wengine inakuanga ameenda kufanya upelelezi. Upelelezi. Si kuenda ati ameenda na nia nzuri, ni aende ndiye ajue mumekaaje, mama yake ako aje? Anavalishanga mama yake ama? We, ukasikia vitu zina happeningi huku nje. Hakuna vile, yani kila mahali watu wakikusanyikanga mahali, pakosangi mtu ako na kakitu. So be very careful, be watchful. Hii mambo kubebana bebana, umebeba watu, umepeleka watu kwenyu. Kama ni lazima wapeleke, kwenda si vibaya kutembeza watu kwenyu. But hii kitu ifanye kwa maombi. Ifanye kwa maombi. Ukisikia mtu amekataa kwenda, wachana na yeye, wacheni kumfuatilia fuatilia ati yeye ameshajitoa. Kulikuwa na sababu. Kuna kuanga na kasababu. We enda tu uende uone wazazi wako kivyako vizuri polepole nini na mtaratara. Lakini si kusanya kusanya wamama hapa. Wengine hata pengine hawajakaa hivyo unasema. Hivyo hao kwenyu mnakaa. Mzazi wake pengine hajakaa vile wako anakaa. Aanze mambo mashida ianze kutokelezea tu hapo. Ushianzange kushindwa ni nini? We. Especially wamama ndio. Nakwambia hizi zingine zilikuanga za kwenda kwa nyumba ya mtu kila ka weekend, ka weekend. Tunaenda chama kwa nani? Walikuwa wanakuja kuangalianga vitu vyenye unatumia. Unakaanga aje? Hii nyumba inakaa ni kama inapikangwa nyama kweli? Wa!